الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ya tafsir As-Sa'di tuendelea na tafsiri ya Suratul Kahf, ikiwa leo biidhnillah taala tuko katika aya ya 29 katika Suratul Kahf. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وقل الحق من ربكم، nasema ewe Muhammad kuambia kufaru, hii ni haki itokayo kwa Mola wako mlezi. Faman shaa falyu'min, basi atakaye na amini. Waman shaa falyakfur, na atakaye akatae. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha, hakika sisi tumewaandalia wenye kudhulumu moto ambao utawazunguka kama khema. Wa in yastaghithu yughathu, na wakiomba maji utasaidiwa na kupewa maji, lakini bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, watasaidiwa kwa kupewa maji kama mafuta yaliyotibuka. Yashwi alwujuh, yatakayobambua nyuso zao. Bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa, kinywaji hicho ni kiovu mno na matandiko hayo ya kupumzikia ni maovu mno. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: أي قل للناس يا محمد، waambie watu e Muhammad, هذا الحق من ربكم، hii ni haki kutoka kwa Mola wenu. أي قد تبين الهدى من الضلال والرشد من الغي وصفات أهل السعادة وصفات أهل الشقاوة. بمعنى imeshabainika uongofu kafahamika na upotofu uko wazi. Sifa za watu wema zimewekwa wazi na sifa za watu waovu pia ziko wazi. Wadhālika mima bayyanahu Allahu ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na hayo yote yamepatikana kwa yale aliyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Haki ikajulikana na batil ikafahamika. Fa idha bana wattadaha walam yabqa fihi shubha, ikiwa ili jambo lishakuwa wazi kwa kila mtu, hakuna shubha yoyote iliyobakia. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, ay lam yabqa illa suluku ahad at-tariqayn, hakukubakia isipokuwa kuchukua moja na kufuata moja katika njia mbili. Bihasabi tawfiqi al-abdi wa adami tawfiqihi, na hii ni kulingana na tawfiq ya mja na kutowafikishwa mja kama yule. وقد أعطاه الله مشيئة بها يقدر على الإيمان والكفر. Na Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu matakwa, kwa matakwa yale atachagua mwenyewe, aweza kuamini ama kukufuru. Bima yaqdiru ala al-iman au biha yaqdiru ala al-iman wal-kufr wal-khair wash-shar, kadhalika yuweza kuchagua baina khairi na shari. Allah amempa khiyari subhanahu wa ta'ala. Faman amana faqad wufiqa lis-sawab, yule atakayeamini basi huyu ameafikishwa katika usawa. Waman kafara faqad qamat alayhi al-hujja, na atakayekufuru basi hujja imesimama juu yake. Walaysa bimukrahin ala al-iman, na wala halazimishi kuamini, halazimishi kuamini, yeye mwenyewe anayechagua njia. Kama qala ta'ala, la ikraha fi ad-din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayb. La ikraha fi ad-din, ni kwa mtu halazimishwi kuamini na kuifuata dini ya Uislamu, Kwa nini halazimishwi? Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, kwa sababu iko wazi haki, uongofu uko wazi. Kwa hivyo hakuhitaji mtu ambaye kitu kiko wazi alazimishwe katika lile jambo ambalo liko wazi kabisa, ambalo liko ni juu yake kuifuata. Walaysa fi qawlihi faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur al-idhnu fi kila al-amrayn. Na hapa kuna baadhi ya watu hufahamu vibaya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur haimaanishi una khiari kuchagua unachokitaka, kuwa mimi naweza kuchagua ukafiri ikawa ni sawa kwa sababu nimeambiwa nichague moja, yote ni sawa. La, wa inma dhalika tahdidun wa wa'idun liman ikhtara al-kufra ba'da al-bayan at-tam. Haya ni makemeo na vitishio Allah subhanahu wa ta'ala aviweka katika kitabu chake kwa yule aliyechukulia njia ya ukafiri baada ya kubainishiwa njia wazi kabisa, kubainika kumekamilika, kisha akachukua njia kama ile. Kama laysa fihi ma tarku qitali al-kafirin, na wala pia katika hii aya hakuna dalili ya kuacha kuwapiga vita makafiri. Hii dalili faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur imekuja katika hali ya makamio na vitishio, wala haikuja katika hali ya kumpa mwanadamu khiari anavyotaka yeye afanye. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema haya sema thumma dhakara ta'ala ma'ala al-fariqain faqal, kisha akataja makazi na mwisho wa haya mapote mawili, waumini na makafiri, akasema inna a'tadna lidh-dhalimina bil-kufri wal-fusuqi wal-'isyan, hakika tumewaandalia madhalimu waliojidhulumu kwa kukufuru, kwa kufanya maovu makubwa na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, naran ahata bihim suradiquha ay suruha almuhitu biha, moto ambao kuta zake zitawazunguka kama mfano wa hema. Bimaana katika moto wa jahannam hakuna mahali juu au na mbinguni, hakuna kitu kama hicho. So, kukiwa hivyo itakuwa kuna afadhali. Hakuna sehemu katika moto wa jahannam kuwa watokwa na juu ule moto, bali mfano wake ni kama mfano wa hema. Falaysa lahum manfadhun wala tariqun wala makhlasun minha, hakuna njia yoyote eti mtu aweza kujinasua ndani ya moto wa jahannam. Umefungwa katika kila pembe, kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, hakuna njia ya kutoka. Taslahum an-naru al-hamia, ndani ya moto wa jahannam wachomwa. Na watu wa motoni adhabu itakavyokuwa kali, wal billah. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika suratul Furqan mpaka kiasi cha kuwa wataomba maangamivu. Idha ulqu minha makanan dayiqan, watawekwa katika sehemu ambayo ni ya dhiki kiasi cha kuwa mtu hawezi kuutikisa mkono wake kushika ile sehemu, labda afikiria ataipoza. Kama leo kwa mfano duniani mtu akichomeka ushika mkono wake afanya nini? Akapapiga pale mahali akauzima ule moto kwa mfano. La, muqarranin, watakuwa wamefungwa na silisili, bimaana hawawezi kujisaidia kwa njia yoyote kutokamana na ile adhabu. Da'u hunalika thubura, hapo wataomba maangamivu. Allah subhanahu wa ta'ala sema la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, wacha kuomba maangamivu mara moja, ombeni mara nyingi, hamtaokoka na hiyo adhabu mnaoadhibiwa nayo. Sallallahu alaihi wasallam. Qala wa in yastaghithu ay yatlubu ash-sharab, kiu kitawazidia watu wa motoni, wataomba maji, wataomba Allah subhanahu wa ta'ala awape maji. Liyutfi'a ma nazala bihim min al-'atash ash-shadid, ili yale maji yaweze kupona ile kiu kali ambayo wanayo ndani ya moto wa jahannam. Yughathu bima'in kalmuhli ay karrasas almudhab, aina ya chuma ambayo imeyayushwa mfano wake, au ka'akri zaiti, mafuta ya moto yani yamechomeka kisawasawa, ndio mfano tu wa yale maji ya watu wa motoni. Qala au ka'akri zaiti min shiddati hararatiha, moto sana, yale maji ya motoni ni moto sana. Yashwi alwujuh, bimaana wakikaribisha katika nyuso zao, nyuso zao zitabambuka kwa ule umoto wa maji kama yale. Fakaifa bil am'ai wal butun, vipi matumbo ikiwa umoto wa yale maji wabambua uso, vipi matumbo yao siku hiyo? Wasuqumaan hamima faqatta am'aahum, matumbo yao yatakatika katika. Sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala yusharu bihi ma fi butunihim wal julud ولهم مقامع من حديد.
Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, kwa maji hayo vitayeyushwa vilivyomo ndani ya miili yao. Ma fi butunihim waljulud, vilivyomo katika matumbo yao na ngozi zao pia zitayeyuka kwa moto wa maji hayo. Walahum maqami'u min hadid, na kwa ajili yao Allah subhanahu wa ta'ala atawekea marungu ya chuma. Malaika watakuwa pamoja na adhabu hii wakiwapiga kwa marungu ya chuma. Nasallallahu alaihi wasallam. Allahumma najina min an-nar. Bi'sa ash-sharab alladhi yuradu liyutfi al-'atash, ni maji maovu yaliyoje ambayo yakusudiwa kuondoa kiu. Wayadfa ba'd al-'adhab, na kuwazuilia angalau na baadhi ya adhabu. Fayakunu ziyadatan fi adhabihim wa shiddati iqabihim, itakuwa ni kinyume chake, bali yale maji watakaopewa ni ziada katika adhabu na kuongeza ile adhabu ndani ya moto wa jahannam. Wasaat ay an-nar murtafaqa, wa hadha dhammun li halati an-nar, na ni pahali paovu palioje ndani ya moto wa jahannam, hakuna mapumziko. Murtafaq ni mahali ambapo mtu pengine anaweza kujipumzisha akalala. Ndani ya moto wa jahannam ni sehemu mbovu iliyoje. Annaha sa'at al-mahal alladhi yurtafaqu bihi, ni sehemu mbovu iliyoje mtu kulala ndani ya moto wa jahannam. Fa innaha laysa fiha irtifaqun, ukweli wa mambo hakuna kujipumzisha katika moto wa jahannam, wala yale matandiko si ya kupumzika. Wa inma fiha al'adhabu al'azim shaq, ndani yake kuna adhabu kubwa tena yenye kuchokesha, yenye kuumiza. Alladhi la yufattaru anhum saa, adhabu ambayo haipungui wala hawatapumzishwa nayo hata muda mchache, hawapumzishwi kabisa. Wa hum fihi mublisun, wakiwa ndani ya moto wa jahannam watakata tamaa watu wa motoni. Qad aisu min kulli khair, wamekata tamaa kutokamana na kila khairi. Wanasiyahum arrahim fil adhabi kama nasu, na Allah atawaamilia hawa watu muamala wa mtu aliyewasahau. Allah subhanahu wa ta'ala atawasahau ndani ya moto wa jahannam, bimaana ataamiliana nao kama aliyewasahau, kama vile wao walimsahau Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira atakuwa ni mwenye kuwaweka na kuamiliana nao muamala wa aliyewasahau. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna watakavyokata tamaa watu wa motoni, yale malumbano ambayo yatajiri baina ya watu wa motoni wao kwa wao. Ndani ya moto kuna madhaifu ambao walipelekwa na walio na nguvu wakawafuata wakaadhibiwa pamoja. Faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a, sisi tulikuwa tuwafuata nyinyi. Fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar, leo tushaingizwa ndani ya moto hapa, je, mtaweza nyinyi kuchukua sehemu katika adhabu mtupunguzie na sisi? Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama baina al-ibad. Ashahid sasa, waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, wale watu wa motoni watawaambia malaika waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulinda moto wa jahannam, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Tizama haya maneno vizuri. Hawa watu wa motoni aliwaumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa wamekata tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hataondolea adhabu, waambia malaika ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Yani hawajinasibishii pia kuwa ni Mola wao kwa namna walivyokata tamaa. Yukhaffif anna, atukhafifishie, asituondolee, atukhafifishie tu kidogo tu, yauman, hata siku moja tu, min al'adhab. Waomba takhfif, hawaombi kutolewa ndani ya moto wa jahannam, wamekata tamaa kabisa. Na hii ni baada ya kuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana akhrijna minha fa inna udna fa inna zalimun, tuondoe ndani ya moto wa jahannam, tutoe turejeshe duniani, haturejei tena katika ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu, qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Kwa hivyo washakata tamaa, mtaozea huko huko, mnyamaze huko huko, hamutatoka ndani ya moto. Sasa wao waomba malaika wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala yukhaffif anna yawman min al'adhab, yawm, siku moja peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun fadhuqu falan nazidakum illa adhaba dhalika yukhawifu Allah bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yote haya zungumza Ili mtu azingatie na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na adhabu hii kali, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika Qur'an hawakatishi tamaa wanadamu. Hapo hapo akazungumza na kusema innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahab wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik ni'ma ath-thawabu wa hasunat murtafaqa. Hapo hapo akazungumzia kuhusu watu wema na neema alizoandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake, na biidhnillah ta'ala tutakuja kuzungumzia hiyo aya inayofuata katika halqa itakayokuja. Wallahu musta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain wa na'udhu billahi subhanahu wa ta'ala minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.